Mtazamaji, tuangazie taarifa kuhusiana na lile shambulizi la jana kule Mandera ambako viongozi kutoka kaunti ya Mandera wamejitokeza na kuilaumu serikali kwa kutoimarisha usalama katika mpaka hapa nchini. Haya yanajiri baada ya watu wawili kuuliwa na watu wanaodaiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab, huku abiria kutoka dini ya Kiislamu wakipongezwa na Wakenya kwa kuwakinga wenzao wa dini ya Kikristo dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab ambao walitaka kuwaua. Saida Swaleh anaeleza zaidi.
Walizungumza kwa sauti moja wakiwa katika warsha humu jijini Nairobi. Ni baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Mandera wakitaja jinsi wamechoshwa na serikali kutoweka maisha yao mbele, huku wakikabiliana na tishio la wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab, usalama ukiwa haujaimarishwa mipakani, hivyo basi kuwahatarishia maisha.
We are strongly asking the government, the national government, to provide security. And if it has failed, I personally, I will think and I will say that we could ask help, maybe from the UN or from other countries to come and secure the borders, because this can't go on. Every day there are people who are killed in Mandera County.
Some months ago, the government have mobilized all machineries of NYS in order to create a wall in Mandera through to the Lamu. Still, nothing is ongoing, and we need the government to start fast-tracking in order to protect the lives of Kenyans.
Kulingana na viongozi hao, kumekuwa na mawasiliano na serikali kuhusu vijana wanaolaghaiwa na makundi haya ili kutafuta suluhu ya jinsi ya kuwarekebisha kabla maji hayajazidi unga.
It is the moral responsibility also of the local communities to also share informations with the security agencies so that those kind of issues and the problem that is facing especially Mandera County to be solved once for all.
Why do we have more than 10 military barracks in Nairobi? Let the military barracks in those border areas, in both remote areas where there is a lot of insecurity, where we border with Somalia and Ethiopia. Therefore, let the government move some barracks to northeastern Kenya.
Wengi wakiwapa kongole Waislamu waliokuwemo ndani ya basi hilo, walioweka kando tofauti za kidini na kutokubali kutenganishwa kwa misingi hiyo ili kujaribu kuokoa maisha ya wale wa dini nyingine, ikiwa ni mbinu iliyookoa maisha ya wengi, huku wawili Jeffrey Kipsang na Meshack Otieno wakipoteza maisha yao na wengine kujeruhiwa.
I want to single out those patriots who refused in the face of grave danger to succumb to hate and fear. They demonstrated that we are each other's keeper. They proved that there is no room for the terrorist agenda in our country.
Huku msimu wa sherehe ukinukia, Nkaissery amewataka Wakenya kuwa macho. Saida Swaleh, KTN Leo.